Bibi Tatu anayepika supu ya watu. Katika mtaa wa Mabatini palikuwa na bibi mmoja aliyejulikana kwa jina la Bibi Tatu, mama mzee mwenye uso wa furaha, tabasamu la upole na macho ya upweke. Kila iitwayo alfajiri saa 11, kabla hata jogoo kuwika, moshi wa sufuria zake uliinuka juu kama wingu la mvua, ukienea harufu tamu iliyovutia watu kutoka mitaa mbalimbali. Supu yake ilikuwa supu tamu kweli kweli. Wateja walipanga foleni ndefu hadi barabarani. Wengine walikuja na magari, wengine baisikeli na wengine kwa miguu wakibeba vyombo vyao, wengine mpaka mabeseni. Watu walikuwa wakisema, supu ya Bibi Tatu haifanani na ya mtu yeyote. Ina raha, ina nguvu, ina ladha ya kipekee. Lakini hakuna aliyejua siri yake kiundani. Miaka mingi nyuma iliyopita, Bibi Tatu alifiwa na watoto wake watatu katika ajali ya moto. Tangu siku hiyo alitoweka kijijini kwao kwa miaka 5. Aliporudi hakuwa yule mama wa zamani. Alikuwa kimya, mkavu na macho yake yalibadilika rangi yakawa meusi kama mkaa wa kuzimu. Alichobeba kurudi kwake alikuwa ni agano la giza alilofunga polini na mlozi mwekundu. Kama unataka utajiri na heshima, wapikie wanadamu chakula kitakatifu, lakini kiwe cha kipekee. Tumia nyama isiyo ya kawaida, tumia viungo kutoka kwetu, lakini kila mwezi toa sadaka ya paka mweusi au mtoto wa ajabu. Na kwa miaka 12 Bibi Tatu alifuata masharti kwa uzuri kabisa. Alikatakata nyama kutoka kwenye maiti zilizopotea monchwari usiku. Alinunua paka mweusi sokoni kila mwezi. Aliomba kwa sauti ya kunong'ona, akiwa uchi mbele ya sufuria za damu. Alioga kwenye mtaro wa maji taka usiku wa giza. Kila aliyekula supu yake alitamani zaidi na zaidi, alitaka tena, alihisi raha isiyoelezeka. Lakini mwaka wa 13 ulipofika, Bibi Tatu alisahau masharti, alisahau kutekeleza tambiko la kila mwezi. Alidhani yupo salama kabisa. Alisahau kwamba agano la giza halivunjwi. Ilikuwa usiku mmoja, giza lilitanda mtaani, paka wote walitoweka. Watoto wakaanza kuugua pasipo sababu. Siku iliyofuata, mwanamke mmoja aitwaye Aisha alikuwa akimsaidia Bibi Tatu kusafisha sufuria. Alianguka ghafla kifudifudi na kusema kwa sauti iliyotisha, "Hii supu ya Bibi Tatu si ya binadamu wa kawaida. Tumekula ndugu zetu, tumekula mifupa ya maiti." Watu wakashikwa na taharuki, wakaanza kupiga kelele kama machizi. Polisi walipofika eneo la tukio, wakachimba nyuma ya kibanda cha Bibi Tatu na pale wakakuta mifupa, vichwa vya paka, mifupa ya watoto na orodha ya majina ya waliopotea miaka yote. Hakika ilisikitisha mno. Bibi Tatu hakuweza kujitetea. Alikuwa akitetemeka kama mtu aliyepatwa na baridi kali. Alisema, "Nilipewa hii zawadi na wao, niliambiwa nipike, watu watapenda tu. Sikuua, walikuja wenyewe, walitakiwa kuwa tambiko langu." Wakati akipelekwa kituoni, ghafla giza lilitanda, taa za mtaa zikazimika zote. Gari lililombeba likajikuta halipo barabarani tena, bali katikati ya msitu wa kutisha. Dereva na mapolisi walilia kama watoto, wakaomba msaada, lakini Bibi Tatu akatoweka katika mazingira ya kutatanisha, na hadi leo hakuna aliyemwona tena. Lakini kila siku usiku watu husema harufu ya ile supu hurudi mitaani na paka hukusanyika mbele ya kibanda chake kilichomchochomeka. Kuna wanadai waliomla supu hiyo hawafi kabisa, ila hugeuka kuwa mizimu wenye njaa ya damu. Usikate tamaa kutokula supu barabarani, lakini usiache kuuliza imetengenezwa na nani, imetoka wapi, na je, nani alikosekana mtaani siku hiyo unayokunywa supu. Supu ya Bibi Tatu haikuwa supu ya kawaida, ilikuwa Kama chakula cha giza. Na huu ndo mwisho simulizi yangu ya supu ya Bibi Tatu, supu ya watu. Jina langu Madam Ray, subscribe.